Umtii mume wako. Lakini hili swala la kutii, sijui mbona katika hii karne inakuwa ni vigumu sana kutii huyu mume. Unakuta katika majumba yetu sasa wanawake wamegeuka kuwa vichwa, yaani wamegeuka kutawala kila mtu kwa ile nyumba. Sijui hilo jambo linafaa ama vipi, kwa sababu kuna kisa ambapo mwanamke ameshtakiwa na mume wake. Siku hizi nashangaa sana jamani, kila kukicha malalamishi ni kutoka kwa wanaume, na wanaume hawa wanasema wamechoka, hawajui la kufanya. Sasa anasema huyu mwanamke jamani, katika nyumba yake mwenyewe mwanamke hamsikilizi, mwanamke hatii chochote ambacho mume anaamrisha. Kisa na maana mwanamke ana kazi nzuri, mwanamke bila shaka amejituma, ana biashara mbalimbali, ni mwanamke ambaye amejiwezesha kwa njia moja au nyingine. Kulingana na maelezo ya huyu mwanamume, anasema kuwa walianza wakiwa wadogo, mke alikuwa hana kazi kubwa vile, lakini miaka ilivyosonga bila shaka huyu mwanamke akabahatika kupandishwa cheo kazini, polepole tu akaekeza. Na mume anasema alimshauri sana kuhusu kuwekeza, wakaekeza katika biashara, wakaekeza kwa kila kitu. Mume anasema tatizo alilolifanya ama kosa alilolifanya, aliandikisha kila kitu kwa jina la huyu mwanamke. Anasema kwa bahati mbaya baada ya COVID 19 bila shaka alipoteza kazi huyu mume, ikabidi akae kwa biashara moja ambayo waliwekeza pamoja wakati ule ambapo wote walikuwa na nini, walikuwa na kazi. Sasa mpendwa msikilizaji, huyu mwanamume anasema yani anahisi kuwa amefika mwisho kwa sababu yeye katika ile nyumba hajihisi kama yeye ni mume, kwa sababu huyu mke hamsikilizi, huyu mke hafanyi jukumu lolote, hafanyi jukumu lake kama mwanamke. Yeye anaenda anaamka, analala, anaamka, anaenda kazini, akirudi anataka chakula kiwe tayari, anakula, hakuna mazungumzo. Mume amejaribu kuzungumza naye, amejaribu kutuma watu wazungumze naye, lakini mwanamke amekaidi, amesema tafadhali, kama unaona mimi si mke mwema, basi nipe zangu talaka. Na hilo ndo tatizo lingine, wanawake katika hii karne wana tabia ya kuitisha talaka, talaka, talaka. Jamani, talaka si jambo la kuitisha. Unajua talaka imeruhusiwa, lakini ni jambo ambalo linamchukiza Mwenyezi Mungu. Hivyo basi tuepuke, kwa sababu ni madhambi jamani. Wewe mwanamke ukiitisha talaka unamkosea Mwenyezi Mungu. Kama umeitisha talaka kwa sababu ambazo zinafaa inaeleweka, lakini kuna akina sisi ambao ukikosewa kidogo unaitisha talaka. Mume akichelewa kurudi nyumbani unaitisha talaka, hivyo haifai. Na naomba baadaye mashehe wataingia hewani watueleze hukumu ya huyu mwanamke kuitisha talaka mara kwa mara bila sababu za msingi. Sasa huyu mwanamke amegeuka kuwa kichwa, kisa na maana yeye ndo bosi pale kazini. Alafu kumbuka mali zote ambazo walianzisha bila shaka ni mali za nani? Ni mali za huyu nani? Za huyu mwanamke, kwa sababu kulingana na mume aliandikisha kila kitu kwa jina la mke. Ilikuwa ni mapenzi, alafu vile walivyoshirikiana mwanzo mwanzo, mwanamke alikuwa mtiifu, alikuwa very submissive. Sasa huyu mwanamke kabisa hasikii la mwadhini au la mteka maji kisimani, alafu anasema kama umeshindwa kuishi na mimi basi jipe shughuli. Sasa huyu mwanaume anajiuliza, mimi nifanye nini jamani? Nikimwacha hasara kwangu, pia tuko na watoto. Sina kazi hivi sasa. Kumbuka yeye anasimamia mojawapo ya biashara za huyu mwanamke, na kumbuka hizi biashara waliwekeza pamoja wakati ule. Sasa huyu mwanamume anajiuliza vipi? Jambo ambalo limenihuzunisha ni kuwa visa ni vingi katika jamii. Unakuta sisi wanawake tumegeuka Kuwa watu ambao hawaeleweki pale majumbani, hatujukumiki vilivyo, hatuheshimu waume zetu vile inavyostahili. Tatizo liko wapi? Nini ambacho kinasababisha sisi wanawake tugeuke kuwa hivi? Kwa sababu enzi zile unakuta wengi walifanya nini? Wengi wanawake, akina mama zetu, akina nyanya zetu walikuwa watiifu, very submissive. Pia ukisikiza visa mbalimbali enzi za mitume, bila shaka wanawake walikuwa na mali zao, lakini walitii huyu mume, walifanikisha majukumu yao nyumbani. Lakini katika hii karne, pindi tu huyu mwanamke akifaulu, anageuka anakuwa kichwa cha nyumba, haambiliki, hawezi mwamrisha chochote, hamwezi zungumza, hawezi tekeleza majukumu yake katika ile nyumba. Sasa wengi wanajiuliza kwa nini? Hivyo basi hii leo, hebu tumshauri huyu mume na tukataze hii tabia ambayo inashuhudiwa miongoni mwa wanawake wengi. Nambari zetu kumbuka ni zile zile 0727 444454 au 0738 648881, 0727 444454 au 0738 648881.
Nasaha ya leo ni kujitahidi kuwa na taswira chanya na ya matumaini katika kila jambo unalofanya. Jitahidi kujifunza kutokana na changamoto na kushukuru kwa mafanikio madogo. Kuwa mwepesi kusamehe na kutafuta amani katika mahusiano yako. Kumbuka kuwa maisha ni safari yenye mzunguko wa mafanikio na changamoto. Hivyo endelea kujitahidi na kuwa na subira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 IQRA FM, the station with a difference. When you're listening today and every day.